Ukiwa umeinua mkono wako juu, ukiwa umefungua moyo wako, usichelewe kufungua moyo wako, maana neema ya kukufungua iko hapa. Leo tutatumia silaha mbili. Ya kwanza damu ya Yesu, ya pili mwili wa Yesu. Weka mikono yako juu namna hii. Nguvu kwa nguvu kwa nguvu kwa nguvu kwa nguvu. Shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Haleluya, vigelegele, vigelegele. Mungu aliweza kusema nami majira ya saa 6 dakika 3 kuelekea saa 6 ya kwamba kuna watu ambapo wamekamatwa na nguvu aina mbalimbali. Mungu akaagiza uchawi unaotesa watu wa Mungu wanaokanyaga siku ya kesho, ili ukapate kupatikana na kuletwa. Hakika mtu wa Mungu, asubuhi ile sanda iliyotolewa kwenye jeneza na kuna jiwe ndani kadogo kama yai ya pundi. Weka mkono wako juu. Na umetokea upande wa Tanzania. Leo tuta Tanzania kwa nguvu ya Yesu Kristo. Weka mkono wako, watu wanafunguliwa kwa namna ya kipekee. Oh my God. Inua mkono wako juu. Funga macho yako mahali ulipo tayari. Huyo mwingine yuko pale. Kuna nguvu ya Mungu imetembea. Yuko mtu mahali pale, kitu kimeachia kwenye tumbo lake. Angalia yule anaanguka pale. Nguvu ya Mungu imetembea. Nguvu ya Mungu imetembea. Nguvu ya Mungu imetembea. Angalia yule anavunja kiti pale. Nguvu ya Mungu inatembea. Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Watu wanaanguka katikati pale. Nguvu ya Mungu imetembea. Wabebe walete chini. Wabebe walete mahali hapa. Wabebe walete mahali hapa. Nguvu ya Mungu ni kali mno. Mchawi anaachia, mganga anaachia, mwingine yuko pale makata anaachia. Piga kelele, achia. Angalia yule anaanguka pale. Roho ya nyoka inatoka ndani ya dada yule. Roho ya nyoka inatoka, inapiga kelele inaenda, inapiga kelele inaenda. Weka mikono yako juu. Iko nguvu ya Jehova, iko nguvu ya Jehova. Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Inua mikono yako juu. Leo nyota yake iliyochukuliwa lazima irudi. Nyota yake iliyochukuliwa lazima irudi. Chukuliwa wale wawili walichukuliwa sacrifice. Inua mikono yako miwili juu. Inua mikono yako juu. Kuna mwingine pale uvimbe unayeyuka unatoka kwenye tumbo lake. Yuko mtu mahali pale ananyongwa usiku, hiyo roho inatoka, hiyo roho inatoka, inapiga kelele, hiyo roho inatoka, hiyo roho ya nyoka, hiyo roho ya nyoka anaanguka pale pale. Nguvu ya Mungu imefika. Oh! Holy Ghost fire. Inua mikono yako miwili juu. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Arababosaya. Mwingine yuko mahali pale aliyofungwa na mape, mwingine alifungwa na mama mkwe, mwingine alifungwa na majini yanaondoka. Hayo majini, hayo makata, au kirudi mwana anachomoka. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Inua mikono yako juu. Yuko mwingine anatembelewa na bibi yake. Bibi yake anaingia mpaka kitandani. Mahali anatembea, nguvu ya Mungu inatembea, nguvu ya Mungu inatembea, nguvu ya Mungu inatembea, nguvu ya Mungu inatembea, nguvu ya Mungu inatembea. Weka rababusa, rabosa raba. Hiyo roho ya misema, roho ya misema. Weka mikono yako juu. Wako watu mahali pale walioteswa na ibilisi, waliohangaishwa, leo nafunguliwa. Weka mikono yako juu, sema Yesu, sema Yesu. Hiyo roho ya chura. Mwingine yuko pale aliona uvimbe kwenye kitovu, uvimbe unayeyuka, uvimbe unayeyuka. Mwingine anakimbia mkamate, nguvu ya Mungu inamkamata, nguvu ya Mungu inamkamata, nguvu ya Mungu inamkamata, nguvu ya Mungu inamkamata. Wewe Shetani, achia yule mwanamke, achia yule mwanamke. Miwili juu, inua mikono yako miwili juu, funga macho mahali ulipo, Niweke mkono wako juu namna hii. Rako sikiri mantaya. Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliona mamlaka na uwezo, yeye anaokusaidia ukiwa umeinua mikono yako juu. Nisikilize, wako watu hapa wanakwenda kufunguliwa kwa namna ya kipekee. Hebu weka mikono yako miwili juu namna hii, kutoka upande wa Tanzania. My God, weka mkono wako juu. Naomba mtumishi wa Mungu uniletee ile sanda na ile uchawi walioweka mlangoni. Waliweka mlangoni watu wasiingie. Waliweka mlangoni watu wasiingie. Waliweka mlangoni watu wachukie madhabahu. Weka mikono yako juu namna hii. Nisikilize, wali dawa ili usitajirike. Nisikilize, wako watu hapa ambao hiyo roho imewakamata wasifanikiwe, wasitoe fungu la kumi, wasitoe sacrifice, wafilisike, wafilisike. Yaani wanalima hawaoni kitu. Wanali pale akafanya mzaha, anaambiwa weka mikono juu, yeye ndiye anasikiliza simu. Aliambiwa fanya hivi, anafanya hivi. Alitoka pale ajisaidie siku 11. 11. Dada mmoja akampigia simu akamwambia, mhubiri wa madhabahu ya Fire One kutoka Isibania amefika hapa Nairobi. Wakasema hapana, wakatuma gari, mubebe mlete huko Machakos. Nilienda mpaka Machakos. Kufika mahali pale, Mungu akaniambia, nilikuwa na fire living water, maji ya moto. Nikasema Baba, kabla sijamfikia haya maji yatende muujiza. Wakampelekea, mimi niko nje, yeye akaanza kunywa. Alipoanza kunywa, nikiingia ndani ya nyumba, akaanza kujisaidia pale pale, akaanza kujisaidia pale pale, akaanza kujisaidia pale pale. Haleluya! Fire living water. Na yuko mmoja hapa alienda akazunguza. Kuna roho ya mauti inamwachia. Naomba mtu nyuma yake, hiyo nguvu inamkamata, hiyo nguvu inamkamata, hiyo nguvu inamkamata, hiyo nguvu inamkamata, hiyo nguvu inamkamata. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Weka mikono yako miwili juu, kuna nguvu ya Mungu iko juu yake. Naomba mtu awe nyuma yake. Naomba mtu awe nyuma yake. Kuna nguvu ya Mungu iko juu yake. Kuna nguvu. Holy Ghost, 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 Holy Ghost. Weka mikono yako juu. Hapa ni mtandao mmoja kieleweke. Weka mkono wako juu. Funga macho yako, maana Yesu uko hapa. Hakuna kucheza. Umeteseka mara nyingi. Weka mkono wako juu. Rako zarabaya. Holy Ghost. Nikisema Holy Ghost, Holy Ghost unasema ya moto. Holy Ghost, Holy Ghost. Weka mikono yako miwili juu namna hii. Weka mikono yako miwili juu namna hii. Niinulie mikono yako juu. Niinulie sadaka ya mikono juu kwa Mungu. Nipungie tena kwa nguvu na upako. Hapa ni fire, fire one. Fire one ni Yesu one. Yesu one ni neno one. Neno one ni miujiza. Miujiza ni imani. Imani ni madhabahu. Madhabahu ya kibali. Madhabahu ya uzima. Na kwenye nyumba yake kulikuwa na madawa yalikuwa yamewekwa pale, watoto wanavuta bangi, roho ya ulevi, roho ya vita, hiyo roho ikayeyuka. Na sasa hivi natangaza wewe kuwekwa huru. Weka mikono yako juu namna hii, weka mkono wako juu namna hii. Holy Ghost! Ikiwa umeniinulia mikono yako juu namna hii, usichoke mtu wa Mungu, inue mikono yako miwili juu. Oh my God. Yuko mmoja katikati pale, ana kitu kimemfunga kwenye kiuno hapa chini, anaona chini linamnyonga, usiku linamnyonga, usiku na mchana. Alikuwa anavua nguo, kitu kikampiga, kikawa kama kichomi. Ninachomoa huo msare, toka, anatoka sura ya mwanamke, anatoka sura ya kibibi, anatoka.
Mikono yako juu mpaka pale nyuma. Niweke mkono wako juu. Oh my God. Wafunguliwa, hakuna chini wala pepo litakao simama. Oh my God. Weka mkono wako juu namna hii. Wengine waliteswa na waume zao, wengine walisukumia magonjwa ya kisasa, wengine vitu vinatembea mwilini, wengine ndoto mbaya. Mtumishi wako asubuhi amehubiri, amesimamia imani ya miujiza, nami kama mtume na nabii ninasimama nikitembea kwenye uwepo ule katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Kuna mtu anafunguliwa pale, mwingine yuko pale, watu wengine anatoka, anaona watu waliokufa mara kwa mara wanamnyonga usiku. Huyu mtu anafunguliwa, huyu mtu anafunguliwa. Weka mkono wako juu namna hii mpaka pale nyuma. Nataka nipige huu uchawi wa Msukuma kutoka Tanzania. Kwa nchi analeta sanda. Kwa nini alete sanda kanisani? Akufunge we muumini usitajirike. Wako watu hapa shetani anawafunga. Kabla sijaanza kupeana agizo la pili, hebu nataka nichome ule uchawi ulioletwa mahali hapa, ulioletwa ukawekwa mlangoni, na lengo la kuweka mlangoni ili watu wasije wafunguliwe. Watu wanazuiliwa wasiingie hapa wafunguliwe. Na wewe usikubali kushindwa na mapepo yanayosagaa sagaa. Unapoingia unajifungua mwenyewe. Choma nauli yako, choma matatizo yako, inua imani yako ufunguliwe. Kibio niletee kile kitu hapa. Watu wanafikiri tunaongea. Nataka nikwambie, orabashakayanda 3800 chacha yenyewe ya ujajini ni zaidi ya laptop. Weka mkono wako juu namna. Fungua macho uangalie. Weka mikono yako juu. Itoe, itoe hivi. Angalia sanda inaletwa hapa, sanda. Sanda. Weka mikono yako juu. Lazima tuue wachawi wako. Sema wachawi wangu watakufa. Sema watakufa. Sema watakufa. Haleluya! Watu wanaleta sanda ndani ya kanisa. Weka mikono yako juu. Sanda hiyo alafu imenyunyizwa pale. Weka hapo sanda. Haya, weka hapo. Toa hilo, hiyo iko ndani. Haya, angalia, angalia yai hilo la uchawi hilo. Weka mikono yako juu. Alafu wewe ukiambiwa njoo maombi utaki. Mungu ameniambia watu watakaojitokeza watu 72 wawe kwenye maombi wa siku 28 hawataona tena mateso. Weka mikono yako juu namna hiyo. Angalia yai. Fanya mchezo hapa. Fanya mchezo hapa. Yaani hapa ni chinja chinja. Tumejipanga. Hatutaki kupangwa. Sisi hatupangwingwi. Lazima tuwapange. Hao wachawi tutawapanga. Hao waganga tutawapanga. Huu mji tutaupanga. Huu mji tutaupanga. Haleluya! Weka mikono yako miwili juu. Usije ukaufikiri ni mchezo hapa. Yaani hapa tuko ngangari makomando. Kitachezwa mpaka kikubalike. Weka mkono wako juu namna hii. Sema saitani ashinde. Sema saitani ashinde. Sema saitani ashinde. Ukiwa umeinua mikono yako miwili juu, nyosha mikono yako hapa. Sema saitani ashindwe. Hii kitu lazima ninge, oh my God. Yaani nikiona namna hii nanenepa. Haleluya! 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 Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Yaani watu wananenepeswa hapa ghafla. Na wewe nakwambia unaenda kunenepa ghafla. Unaenda kunawiri ghafla. Unaenda kupona ghafla. Unaenda kushinda ghafla. Sema amen. Rudia maneno haya nyuma yangu, sema Bwana Yesu, vile hii sanda inaenda kuchomwa na hii yai, lazima huyu mchawi have, kama hataki have, aokoke, aachane na uchawi. Mchawi unaofuatilia ndoa Lazima kieleweke. Hapa arudi nyuma mtu, lazima kieleweke. Hapa hafi mtu, lazima kieleweke. My God, I give you glory. Ninaua nguvu zote za giza. Nisikilize. Ukiona kitu chochote cha mganga, cha mchawi, irisi wala nini, usitupe chooni, na kwa yoyote atakaotumia hiyo choo hawe na mateso. Ukiona kitu mwagia Holy Ghost fire, fire living water, maji, chumvi, alafu kichukue ukijipatanisha na madhabahu. Sema ninayo madhabahu ya kunipigania, madhabahu ya Fire One. Unasema nakamata huu uchawi na upeleka kwa madhabahu ya Fire One ili ukapate kuchomwa na mimi niwekwe huru na huyu mganga wangu akapate kuteketea.